Hiyo roho ina adapt kitendo haujawahi kuona. Waligombana wazazi, hiyo bifu imekaa kwenye ukoo mzima, wanakwambia ule ukoo hatusalimianagi. Nafikiri kwa nini? Wazazi walitenda ubaya, wazazi walikoseana. Kila unayemuumiza leo usilale bila kumwomba msamaha. Mimi nakwambiaga, mimi nikigundua nimekukosea, mimi ndio wa kwanza kuomba msamaha. Na kama watu mme experience maisha yangu, naweza kukugombesha sasa hivi, baadaye nikakununulia na soda. Hayo ndiyo maisha yangu mimi. Sipendi kuona chozi la mtu likitoka kwa ajili yangu, sipendi. Kataa katika vitu ambavyo inabidi ukatae chozi la mtu lidondoke kwa ajili yako. Ni laana, ni laana kwenye maisha yako, ni laana kwa watoto wako. Kila uliomuumiza, kumbuka kumwomba msamaha. Na hapo mnajibaraguzana. Sheria ya msamaha ni moja tu. Kabla hujapiga magoti, Baba nisamehe kwa huyu niliyomkosea, sharti uende wewe kwanza kumwomba msamaha, alafu ili Mungu akusamehe. Biblia inasema hivi, kabla haujatoa sadaka kapatane na mshtaki wako. Hiyo ndiyo Biblia ya kweli. Kama ulichepuka kwa mme wako, kwa mke wako, kabla haujaenda toba kwa Mungu kumwambia Baba nimekosea, nimechepuka, tafuta kona ya kumwambia mpenzi wako kwamba mme wangu nisamehe, mke wangu nisamehe, mimi niisha kuchiti. Kama haujamwambia hata uombe.